Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Wa sallallahu wa sallam ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa tukrimuna bi nuri alfahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta yafahama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Mheshimiwa mzee wetu, mlezi wa roho na nyoyo zetu, Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, Mufti na Sheikh Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu atawilishe umri wako, akuondoshee vigagaziko vya nafsi na afya yako, na aendelee kutubariki kwa uwepo wako. Mzee wangu Sheikh Ali bin Sheikh Muhyiddin Mkoegole, naib wa Chief Kadhi wa Tanzania, lakini pia ndio khalifa wa Kadiria. Mzee wangu Sheikh Hamid bin Sheikh Mas'ud wa Jongo, mjumbe Baraza la Ulama, lakini ndio imamu mashuhuri mkongwe wa msikiti uliokuwa katikati ya mji wa Dar es Salaam, unaoongoza watu mnaotofautiana makabila, lakini wamekukubali. Mwenyezi Mungu akubariki. Wageni wetu kutoka Kenya, akiwemo mwalimu wangu kipenzi changu Sheikh Said Ali Hassan Sharifu Al-Ahdali, ndugu yetu Omar Ashirazi, na wote mliohudhuria, pamoja na madarueshi wenzangu na mashehe wa wilaya naowaona hapa. Namuona kwa mbali Sheikh Ndaki kutoka Mwanza, Sheikh Abubakar kutoka Shinyanga, na matarishi wakina mama, vyombo vya habari, niwaamkie kwa maamkizi mema yenye baraka tele ndani yake na amani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mufti, nianze kumpongeza ndugu yangu Sheikh Muharram bin Rashid wa Mziwanda. Mwenyezi Mungu amhifadhi kwanza, amuongezee umri na maarifa, na wale wanaomzunguka zunguka na vidole vidole, Mwenyezi Mungu viwarudie kwa kufanya jambo kubwa hili. Lakini sio jambo kubwa tu, lenye miongozo na utaratibu na ratiba nzuri. Mufti, mara nyingi kila nikija shughuli hii namuona Sheikh Mziwanda anakamilisha maana hasa ya maulidi. Anasema maulidi haya ni darasa, na hii nadhani ni kwa sababu yeye bia yake, desturi yake ni mwalimu. Naam, Sheikh Haidar, Sheikh Ngeruko sijamtaja, hana wasiwasi mtu akisije na hana nongwa. Kuna watu msipowataja kesho siamki, lakini Sheikh Ngeruko ndio alonifundisha mimi, usiwe na wasiwasi. Mbona takatibu sijamtaja, nimefupisha tu. Wa kuntum ummatan wasata, umenitoa kidogo. Sheikh Mziwanda huyu anapenda maulidi haya, watu wakiondoka pamoja na salatu ala nabii nyingi, lakini waondoke na darsa ya kutosha. Mwenyezi Mungu akutawilishie umri wako. Binafsi tangu nimekaa hapa, pamoja na kumswalia Mtume sana, lakini nimesoma kuanzia kwa Sheikh Said, kwa Sheikh Samir, na sasa tumekunywa kutoka kwa Sheikh Swaleh, na hakika muda mfupi atakuja Sheikh Jongo, nitamsimamisha ili amsimamishe Mufti. Tuendelee kusoma, tuvumiliane watu wa kaswida, mnasemaje? Sawa sawa. Kaswida hizi hazithibiti lau si maneno ya hawa mashehe, ndio watatuambia uhalali wa kasida, uzuri wake, zinatoka wapi. Kwa hiyo tujitayarishe na kupokea maneno yangu mimi, kwa sababu Sheikh Mziwanda akasema useme, na namna tulivyolelewa na kina Sheikh Abubakar kwamba sisi tunapoitika mialiko kama hivi na tukaja, basi tunakuwa ni watumishi wa wale waliotuita. Chochote walichokipanga, lengo lao ni kupamba hadhara yao. Bila shaka kasema nisimame niipambe hadhara yake. Nikileta udarueshi wa kukataa kusema nitaivuruga hadhara yake. Sasa sisemi mengi, kwa sababu watu wa sheria wanasema ukiambiwa fanya au inuka, mutlaka wa kuinuka tu tayari ushatekeleza amri na ushaondokana na uhdatul wujub. Haina haja simame ukae, simame ukae. Wakina Sheikh Said wenyewe wanajua. Kula, kichukua kipande cha muogo ndio chakula, sio lazima ushibe. Mufti, mimi neno langu ni moja katika hadhara hii ambayo slogan yake Mtume sallallahu alayhi wasallam ni chuo, na hakuna chuo zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nije na hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo kwa usiku huu ukichanganya na yale mazuri yaliyotangulia kusema pamoja na haya tuliyosikia sasa hivi, tukiwa tunaipokea hadithi hii kwa yale aliyoyasema Habib Ali ibn Muhammad al-Habshi katika Simti Durari yake alipoanza kwa kusema ile aya ya Mwenyezi Mungu, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Alipomaliza akasema maneno haya, faman fajaatuhu hadhihi albishara, kisha watalaqaha biqalbin salimin, jawabu faqad hudiya ila siratin mustaqim. Tumsalie Mtume Muhammad. Waandishi hawa wa vitabu hivi hawakukurupuka, walikusudia kutusaidia sisi. Walikuwa wanajua tutakuja sisi watu wa zama hizi hatuna mashiko, watu wa kudanda danda au kucheza kila mdundo. Ndio unajikuta wakati wote wewe unacheza Bongo Flava umo, Mganda umo, Tokomile umo, Maulidi umo, honi pia inakuchezesha. Hatujui tushike nini. Bwana mkubwa anasema baada ya kuleta ile aya, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum, piga mstari, azizun alayhi ma anittum, wa ma lamtia tabu sana huyu aliyokujieni ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma anittum, yale yote yanayokupeni tabu, yote tabu ni mutafarrika, mutashaki, kila mmoja ana tabu zake. Hapa tuko wengi na kila mmoja ana tabuze. Mimi tabu yangu leo nimeamka sina hela, lakini wewe tabu yako unaijua. Kila mmoja ana tabu yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hizo tabu tutakazoamka nazo sisi, yeye zamtia tabu zaidi. Hivi kuna mtu wa hivyo? Mimi na wewe tupenda kusikia fulani ana taabu. Hakuna mwanadamu anayependa kujinasibishia magumu, apenda kuyasikia kwa mwingine, kwamba amke asubuhi aseme wallahi taabu za fulani leo zingenipitia mimi ningefurahi sana. Unaona hapo ngobula, umekutana na mtu haoni, mpofu wa macho, kwa sababu wallahi ningekuwa kipofu mimi ningemsaidia.
Hayupo. Sasa baada ya kuleta aya hii, Imam Ali al-Habshi anasema faman fajaatu hadhihi albishara, yule ambaye ghafla inamshtukiza suddenly anasikia aya hii Mwenyezi Mungu anaisema, au kama hapa maulidini imesomwa akaifahamu, watalakaha biqalbin salim, akainyaka, yani kama vile umerushiwa mpira kisha ukaurukia, lakini sio kuurukia tu, biqalbin, hawa hakuwa wanajiandikia, yani kwa moyo usiokuwa na ngwandara, nasema kikwetu, wani msamiati huo watu maalum ndio wanaosikia, kwa moyo usiokuwa na chenga chenga ya ovyo, husda hivi hivi, biqalbi ile aliyoitaja Mwenyezi Mungu, illa man atallahu Allah, Mwenyezi Mungu atujalie katika hapo qalbi salim, moyo uliosalimika na husda na chuki na baya ubaya, moyo salama unaotawaliwa na imani, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ndio ukaipokea aya hii. Huyu faqad hudiya ila siratin, ndio amepata ile sirata mustaqim anayoiomba mara 17 katika swala za fardhi kwa muda wa masaa 24, mara 2 alfajiri, mara 4 ya dhuhuri, mara 4 alasiri, mara 3 magharibi na mara 4 tena isha. Ihdina sirata, huipati ila utalaki hadhihi alaya biqalbin salim. Mwenyezi Mungu ajalie katika hapa. Haya ndio nilikuwa nataka kuyasema. Mwenyezi Mungu atujalie tuyapokee haya kwa nyoyo zilizosalimika, ila tupate.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.